Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibiti kaka yangu Twaha Mpembenwe, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti, mwenyekiti wa wazazi, wajumbe wangu wa kamati ya siasa ya wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na wakuu wetu wa idara tunaoongozana nao leo, wanachama wenzangu na wananchi wenzangu wa kata hii ya Mbuchi, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama zangu na baba zangu, shikamoni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza kabla ya yote nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na uzima, tumeweza kusafiri salama mpaka tumefika hapa, lakini pia tumeweza kuianza shughuli yetu vizuri na tunaelekea kwenda kuhitimisha vizuri. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa niwashukuru wazee wangu, mama zangu na baba zangu wa kata hii ya Mbuchi kwa kuniamini, kuniona natosha kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti kwa kipindi hiki cha miaka 5. Kwa maana dhamana hii walionipa miaka 2022 2027. Heshima hii kubwa mlionipa na hakika sitawaangusha. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa. Kwa sababu ya muda wamekosa muda wa kuzungumza, lakini baada ya kukamilisha taratibu za kiuchaguzi tutaweka ziara zetu za chama za kushukuru kwenye kila kata ikiwemo na kata ya Mbuchi. Hapo ndipo tutakuja kuzungumza ya kwetu kama chama na maelekezo yetu ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Mbunge, leo mimi nimefarijika sana. Nimefarijika kwa heshima kubwa niliyopewa kwa sababu umeyafanya makubwa kwenye mkutano wangu wa kwanza kuhudumu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa maana nyingine niseme mbunge, umeniheshimisha sana kama mwenyekiti wako. Nataka nikuhakikishie tutaendelea kuhakikisha tunakupa ushirikiano wa kutosha wa kutimiza majukumu yako kwa wananchi wa Kibiti. Hatutaruhusu mwanachama yoyote akukwamishe ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutafanya hivyo kwa sababu tunajua jukumu letu la kwanza ni kuisimamia ilani, na tuliyempa ilani kuitekeleza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akisaidiwa na mbunge wa jimbo la Kibiti ambaye ndugu yetu Twaha Mpembenwe, sambamba na madiwani wa halmashauri hii. Kwa hiyo kazi yetu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kuwatia moyo na kuwaunga mkono yale tuliyowatuma kuhakikisha yanatimia. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa ni washukuru wananchi wetu wa Mbuchi, leo mmeonyesha jambo kubwa mno. Naamini hata mzee wangu wa Maege ambaye ameniita kaka yake ana ya kujifunza kutoka Mbuchi. Hongereni sana. Programu hii ya kuanzisha utaratibu wa kujipatia shule kwa nguvu zenu wenyewe akiwemo na diwani wenu na baadaye mbunge wetu mpendwa msikivu akaunga mkono. Hatimaye leo viongozi wa wilaya, chama na serikali tumefika hapa kwa ajili ya jambo hili, na niseme nimefurahishwa sana sana na hotuba ya mkurugenzi, ahadi aliyotoa ya kwamba atapangalia kwa ukaribu. Jambo hili linatia faraja ya kwamba sasa wananchi tumeamua kutafuta maendeleo. Kwa hiyo na sisi kama chama kazi yetu ni kuhakikisha tunayasimamia maendeleo yanapatikana. Mheshimiwa Mkurugenzi, niahidi kwamba na mimi nitakuwa miongoni mwa watu wa kukusumbua kuhakikisha unatimiza ahadi yako uliyotoa hapa. Maana ahadi hii umeitoa mbele ya mwenyekiti wa chama ambaye ni msimamizi wa ilani. Kwa hiyo na sisi kama chama tutaendelea kukusumbua, kukukumbusha kuona jitihada hizi za wananchi ambazo wameziwekeza kwenye kujitafutia maendeleo, basi tunaziunga mkono na kuzifanya zinakuwa na manufaa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa DC, kila aliyesimama hapa amepita kukupongeza. Kwa hiyo na mimi nikupongeze. Huu ni ushuhuda ya kwamba unayafanya majukumu yako kama ambavyo inahitajika. Lakini pongezi hizi zisizifanye tukalewa, zituongeze spidi na utashi wa kwenda kutimiza majukumu yetu, ili wananchi hawa tuendelee kushughulika na matatizo yao maradufu ya wanavyotaraji. Sina mashaka juu ya uwezo wako na utayari wako wa kuitumikia wilaya hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Imani yangu kuna mengi makubwa yanakuja.
Nimesema kwamba ziara hii ilikuwa ya kwanza ya kuja kuona mambo ambayo yanafanywa na viongozi wetu ambao tumewapa dhamana ya kutimiza ilani. Lakini kubwa kuliko lote ambalo limenipa deni kubwa ni hii heshima ya ndugu zetu wakina Ngatoka kurudi nikiwa mimi ni mwenyekiti. Hii ni heshima kubwa sana na hakika mmenipa deni kubwa. Nataka niwaahidi tutawapa ushirikiano wa kutosha tukiwa tunatambua nyinyi ni wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi na mna haki zote kama walizokuwa nazo wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jisikieni furaha na uhuru ya kwamba muko sehemu salama na mna haki ya kufanya yale ambayo sisi tunayafanya. Mengine katibu wangu wa chama yupo, atawapa utaratibu wa namna gani kadi zenu mnazirudisha kwenye matawi yenu na kadi zenu mpya tulizowapa zinapata usajili kamili na kutambulika rasmi kama wanachama wapya. Mwisho, kwa sababu sitaki kuongea sana, nimesema tutakuja kuzungumza ya kwetu. Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa kijiji cha Mbuchi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tuna kila sababu ya kuwaunga mkono tuliowapa dhamana kutuletea maendeleo. Tusije tukaingia kwenye mitego ya kugombanishwa na kupingana tukajikwamisha kupata maendeleo. Mbunge huyu anafanya kazi kubwa. Sasa sisi wanachama tuna mengi ya kwetu wenyewe tunayajua, wanasiasa. Naweza akaja mtu hapa akaleta ya kwake kwa ajili ya jambo lake. Nataka niwaombe tusiingie kwenye mitego ya kuwakwamisha viongozi tuliowapa dhamana ya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimesema hapa ametoa mifuko 250, wananchi nyinyi mkajichangisha, tukapatua tofali zaidi ya 10,000, lakini akatia na milioni juu. Leo anasema kuna nondo anazikabidhi, amezungumza na mifuko mingine anaikabidhi. Kwa haraka haraka wote tumekaa hapa tumeona kuna watu walipita, yaliwahi kufanyika. Sasa kwa nini tusimpe heshima yake? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimama na kumsemea yaliyokuwa mazuri ili kumtia moyo na faraja, aone yale nayo yafanya wenzangu nao wanayahitaji. Kwa hiyo niwatumie nafasi kuwaomba wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na madiwani, tusione haya wala aibu kusema mazuri yanayofanywa na viongozi wetu ambao tumewapa dhamana. Twendeni tuyazungumze yale mema yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tusione haya wala aibu kuyasema yale yote yanayofanywa na wabunge wetu, akiwemo mbunge wa jimbo na wabunge wa viti maalum. Tusione haya wala aibu kuyasema yale yote yanayofanywa na madiwani wetu kwenye kata. Lakini tusiwe na haya wala aibu kumsifia na kumpongeza DC na mkurugenzi wanapotimiza majukumu yao. Kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama viongozi wa chama, lakini kubwa kuliko lote tutakuwa tumewapa faraja na kuwatia moyo kuendelea kufikiria namna bora zaidi ya kushughulika na matatizo yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana na sina shaka juu ya hili, kwa sura ninavyoziona naona kabisa Mbuchi iko salama, na idadi ya watu tuliowapokea leo kwenye mkutano huu na kwenda mwenyekiti wenu ulikuwa na kunywa maji ya kwamba kata hii huenda ikawa kata ya mfano kwa wilaya nzima ya Kibiti. Nipigie makofi. Kwa hiyo nimesema sitazungumza mengi, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu atubariki, atujaze uzima na afya. Tutakapoitangaza ziara yetu.